Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Machi 15 mwaka 2021. Tuna mengi hii leo, kubwa kabisa ni timu ya taifa Tanzania ikianza vibaya mechi zake za kirafiki dhidi ya Harambee Stars, lakini pia tuna mengi ya kujadili ikiwemo mechi ya ligi ya mabingwa Afrika kesho ndo kesho, Simba dhidi ya Al Merrikh. Nitakuwa na Ali Kamwe pamoja na Salama Ngale. Bana Salama wazee, mambo kwema kwema?
Hapo umeniita au umesalimia?
Maana salama wazee umetushtua kidogo.
Umeita umesalimia?
Ali Kamwe, Salama Ngale. Ah, tuko sawa.
Umesema salama wazee, sasa salama ni huyu wazee.
Ndio nimeuliza, yani umeita au unasalimia?
Wewe upo kwenye Salama wazee?
Mimi sipo kwa sababu mimi sio mzee.
Ah, sasa jamani kwema.
Kwema.
Kwema brother.
Bana nimekumisi Swaiba.
Nimekumisi pia ndugu yangu.
Wewe nakupata elimu kidogo.
Kabisa, yes. Na nafikiri niruhusu nizungumzie kidogo au muda kidogo, yes.
Kidogo.
Tulikuwa na kozi pale kutoka Leipzig, Ujerumani.
Ndio.
Alifundisha ni mkufunzi kutoka Leipzig, Ujerumani. Ilikuwa ni kozi ya maendeleo ya mpira wa watoto, Youth Football Development, ambayo imeandaliwa na AfriSoccer, ambao unafahamu siku chache zijazo, nafikiri ni Alhamis, kutakuwa na kongamano kubwa sana la kihistoria kwenye nchi yetu ambayo itahusisha kutoa elimu mbalimbali kwenye football.
Ndio. AfriSoccer, ndio. Ndio.
Wanakuja watu wengi sana, of course, former players, scouts, watu wanaoendesha mpira Afrika na nje ya bara Afrika, kwa maana vilabu vikubwa, watendaji wakubwa wamealikwa kwa ajili ya kuja kushare knowledge namna gani football kwenye usasa inatakiwa iendeshwe.
Ndio.
Kwa katika faida ambayo tumeipata sisi kwa huyu mtaalamu kutangulia mapema ambaye anafanya kazi kwenye klabu ya Leipzig kule Ujerumani, amepata muda pia wa kuendesha hiyo kozi kwa maana ya mpira wa vijana. Tumehudhuria na tumepata knowledge. Sasa hivi ni tofauti na nilivyoingia siku ya kwanza kwenye chumba cha darasa, nilipotoka sasa hivi yako maarifa ambayo nimeongoza. Kwa hiyo kama utakuwa na timu yako ya vijana chini ya miaka 17, basi professional coach nipo na utakuwa meneja wangu official, tangaze tu.
Ndio. Upo. Ah, nitakutafutia timu. Hilo swala niachie mimi.
Sawa.
Hongera kwa kuthubutu na kwenda kuchukua elimu hiyo.
Ya kweli. Shukrani.
Kwa hiyo kwa kuwa umefundishwa na mwalimu kutoka Leipzig, basi unajiona kama vile ulikuwa Ujerumani.
Hapana. Da.
Bana, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefungwa magoli 2-1 dhidi ya wenyeji Kenya Harambee Stars katika mchezo wa kwanza wa kirafiki uliochezwa leo jioni uwanja wa Taifa Nyayo jijini Nairobi. Magoli ya Kenya yamefungwa na Eric Kapaito na Hassan Abdallah, huku goli la Tanzania likifungwa na Ayubu Lianga. Harambee Stars na Taifa Stars zitarudiana Machi 18 katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi, ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi ya mechi za kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2022 nchini Cameroon, ambapo itacheza dhidi ya Guinea Ikweta na Libya. Kocha mkuu wa Taifa Stars Kim Poulsen na nahodha msaidizi Juma Kaseja wamezungumzia matokeo ya mchezo huo dhidi ya Kenya.
Yeah, first of all, thanks to Harambee Stars for the game. They gave us a tough fight, and it was a game is important part of our preparation because we need to see how the player they react when they play these international matches.
Kabla ya yote, asante kwa Harambee Stars kwa mchezo. Wametupatia changamoto ngumu na ulikuwa mchezo muhimu kama sehemu ya maandalizi yetu, kwa sababu tunataka kuona wachezaji wanavyokuwa wakati wanacheza mechi za kimataifa.
And I think today we could see that for our defending part, we have some work in front of us because we did not defend proper.
Nadhani leo tumeona tuna kazi katika ulinzi kwa sababu hatujalinda vizuri, na kulikuwa na baadhi ya wachezaji kama Nado na Faisal walionyesha kiwango kizuri.
And there were also some players like Nado and Faisal who put up a very good performance.
Kwa hiyo kama sehemu ya maandalizi yetu ulikuwa mchezo mzuri kwetu, na sasa tuna siku kadhaa za kurejea mazoezini na kurekebisha kile kinachopaswa kusahihishwa, na tutakuwa tayari kucheza siku chache zijazo mchezo wa pili na Harambee Stars.
So as a part of our preparation, it was an important game for us. And we now have a couple of days to go back in training and correct what have to be corrected. And then we are ready to play again in a few days' time with the second game with the Harambee Stars.
Mechi ilikuwa ni nzuri na timu imecheza vizuri, na naamini katika game ya leo possession sisi tutakuwa tuko juu kuliko Kenya, lakini tumepoteza mechi. Possession haiwezi kuwa ina matter sana kwa sababu kinachomata ni matokeo. Tumepoteza 1-2, 2-1.
Naamini tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi siku mbili hizi, walimu inaenda kuwapa nafasi ya kuangalia mapungufu makosa tuliyofanya ili tuweze kurekebisha mchezo unaokuja na sisi tuweze kupata matokeo. Ukiangalia timu inajengwa, kuna young player wengi, senior player leo tulikuwa tuko wachache ndani ya field, lakini young player wameonyesha kama kuna jambo. Kwa hiyo mimi naamini wakipata nafasi tuendelee kuwa support. Basi mimi naamini baada ya miaka miwili tunaweza kuwa na team strong kama zilizo timu za wengine. Mechi ya kwangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni 2002 Mwanza kwenye mashindano ya CECAFA, tuliwini 1-0. Lakini leo tumepoteza 2-1. Tunaweza kujipanga, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Tunahitaji mchezo unaofuata sisi tupate matokeo. Na naamini kwa sababu grupu la kwanza limefika na tumecheza mechi ya leo na grupu la pili litakuwa limejoin. Kwa hiyo naamini siku mbili hizi za maandalizi basi tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Tunaweza tukafanya kitu kizuri. Ni Juma Kaseja huyo, nahodha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, akieleza matokeo ambayo ameyapata ya kufungwa goli 2-1 dhidi ya Kenya. Tuanze nawe mzee wa Leipzig, Ali Kamwe. Bwana, tunaanza na Kamwe kwa sababu Leipzig.
Ametoka Leipzig.
Tuanze na maneno ya Kaseja. Anasema young players walikuwa wengi kwenye kikosi. Mechi hii ni maalum kwa ajili ya maandalizi kwenda kwenye mechi mbili muhimu, Guinea Equator pamoja na Libya. Lakini mechi imetumika kama kutengeneza timu ya baadaye. Sijaelewa hapa.
Kwanza Juma yuko sahihi kwa maana ya vijana kutumika wengi. Ukiangalia kwenye lineup iliyoanza leo, wachezaji ambao unaweza ukasema wamevuka miaka 29 walikuwa wanne. Sina exactly umri wao, lakini kwa haraka haraka unaweza ukasema wamevuka miaka 29. Alikuwepo Kaseja, alikuwepo Kevin, alikuwepo Himid, alikuwepo pia na Abubakar Salum Sure Boy. Hawa, lakini wengine wote ukiwaangalia ni 23 kushuka chini, miaka 23 kushuka chini mpaka 19, 19. Kwa hiyo inatoa taswira nzuri kwa taifa. Lakini la pili, tunafahamu Mwalimu Kim toka amepewa timu toka ile siku ambayo kikosi kimeitwa na leo amecheza mchezo wa kwanza. Hapa katikati kuna siku kama 15 au 14 ambazo amezitumia kwenye uwanja wa mazoezi, na pengine zikawa hata 12 ukiondoa hizi ambazo za safari na nyingine za nini, zikawa 12. Lakini kwenye hizi 12 tunafahamu pia hakupata squad yake yote ambayo aliita.
Yes.
Lakini la pili, hata ambao aliwaita kwenye wakati tuliona walikuwa wanatoka wanakwenda kwenye club zao. Kwa mfano kina Israel Patrick hao walikuwa wamejoin kwenye national team, lakini ikifika hatua KMC wanacheza, alikuwa anakuja huko anatwanga.
Unaenda kwenye mechi.
Kwa hiyo bado hakupata muda mzuri wa kuandaa timu yake. Kwa mechi ya leo ambacho unaweza kwenda kukiona, of course una hoja ya msingi kwamba tuna mechi mikubwa zinakuja hapa mbele za kufuzu kwenye AFCON, lakini kwa leo kuna positivity nyingi sana kuliko negativity. Kwa sababu nasema positivity kwa sababu Kim amejaribu kuonyesha brand yake ya mpira ilivyo, na kwa siku alizokaa na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, usingetegemea leo hii wachezaji wa national team yetu kucheza aina ya mpira ambao Kim anapenda kuucheza.
Ndio. Ndio.
Hichi kitu pengine kingehitaji muda sana ukione kwenye pitch, lakini katika kipindi kifupi sana brand of football ya Kim Poulsen imeonekana. Mwalimu ambaye hata kama anapoteza, anapoteza akiwa anacheza vizuri, anapenda kucheza mpira. Kwa hiyo unaona namna mwalimu ameweza haraka kuingia kwenye wachezaji na wengi wakiwa wanacheza pengine kwa mara ya kwanza kama wakina Israel Patrick Mwenda, na wameweza kuadapt mapema falsafa yake na wameweza kuproduce kwenye mechi ambayo wamecheza away. Kwa hiyo mimi kwangu naona kuna mengi ya kujivunia ambayo kama umemsikia captain anasema group ya pili ikija sasa, join na wale professional waliokuwa nao wengine na hawa senior player ambao tuko nao current, wakijoin vizuri pale tukaibuka na kitu kizuri in terms of falsafa ya mwalimu ikawa imeshaingia, lakini tukapata faida ya experience kwenye kikosi kwa kuongezeka hawa ambao wana uzoefu wa kutosha kwenye michezo mikubwa, and then tuka come up na result nzuri. Unajua kwenye mechi kama hii ukimwangalia Kim, though tumepoteza, lakini hata ukifanya analysis ya magoli based on individual errors, sio team errors, ni individual errors. Ni Bakari Mwamnyeto anaona nafasi ambayo sio sahihi kupiga pasi, anapiga pasi, mimi anapokonywa tunafungwa goli la kwanza. Unaona individual mistakes za Kevin Ondani kwenda kukaba, anachelewa kufanya marking, mtu anakwenda, haujaona timu ikiwa ina shake kwenye ukaba, ni individual errors. Kwa hiyo unaona kuna improvement kwenye timu yetu na kuna sign kwamba tunaelekea kuzuri kwenye hii michezo ya kufuzu kwenye AFCON.
Tunapaswa kujilaumu kwa kuanza kwa kupoteza mchezo huo, kwa maana kwa kuanza na kufungwa, ama itumike kama mechi hii kama funzo kuelekea michezo mingine muhimu inayofuata?
Itumike kama funzo kuelekea katika michezo mingine inayofuata. Na kwa sababu jambo kubwa zaidi namna gani ambavyo tunatoka katika kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Ndio.
Lakini pia tunatoka katika eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa nini? Kama ulimsikiliza Kaseja anasema kwamba walikuwa wale wachezaji wenye seniors ama walicheza kwa muda mrefu walikuwa wasiopungua wanne ama hawakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Maana yake ni kwamba Mwalimu Kim amejaribu kuonyesha kwamba anaweza kuamini vijana na anaweza akawaongezea kitu wakaja kuwa na wakati mzuri zaidi. Lakini jambo lingine ni namna gani ambavyo kwa muda mchache na aina ya performance. Yaani kitu ambacho mimi naamini katika siku za karibuni Mwalimu Kim haangalii tutafungwa magoli mangapi ama tutashinda magoli mangapi katika hizi mechi za kirafiki. Anachokitazama yeye ni kwamba kwa muda mchache niliokuwa nao mazoezini vijana wangu wanaweza kunipa kiasi gani kwa kile ambacho nimewafundisha, yaani wakaperform kiasi gani. Kwa hiyo hata leo baada ya mechi kumalizika, naamini mwalimu anaingia chumbani kwake anasema kwamba angalau kwa asilimia kadhaa tumeona performance imekuwa kubwa, lakini pia kwa pengine baada ya hapa tufanye nini tupate magoli ama tufanye nini tukashinde. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa zaidi, kwa sababu mwalimu hakuwa na muda mwingi wa kukaa na timu, lakini pia ametumia muda mchache kuchagua wachezaji na kwenda kuwatumikisha kwenye mechi ya kirafiki. Kwa hiyo yote yamefanikiwa kwa sababu performance ndio ambayo inakuja kuamua kitu gani mwalimu alikuwa anahitaji na kitu ambacho tunaenda kukifanya.
Sawa, lakini katika eneo ambalo anapaswa kulifanya kazi zaidi Kim ni eneo la mabeki wake wakati.
Wakati, yes.
Tunasema wakati huu kwamba kuna wengine bado hawajaja, lakini hata hao watakaokuja hakuna wakatikati.
Yes, hakuna
wanakuja kina Msuva, kina Samatta, watakunda kina Kapombe ambao wote sio wakatikati. Kwa hiyo waliokuwa nao wakatikati ndio hawa ambao tutakwenda nao kwenye mechi za mashindano.
Ndio maana nimekwambia hapa kama ulinote point yangu. Magoli yetu tumefunga kutokana na individual mistake za center back wetu wawili, Bakari na Kevin Yondani. Sasa mwalimu angekuwa na mashaka makubwa sana kama defensive system yake ingekuwa na shida, pengine angepata wakati mgumu kwenda kuitengeneza tena kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini Yondani na Bakari kuwa na individual errors kwenye mechi, unatarajia kwenye mchezo unaofuata kwa experience waliokuwa nao hawa wawili wanaweza kubadilika na wakaweza kuproduce at their best ambao watu wanategemea kupata kutoka kwao. Kwa hiyo nafikiri bado kwa makosa leo tuseme kwamba ndo moja kwa moja kama tuna shida kubwa sana kwenye safu ya ulinzi. Tuna tayari tuna mwendelezo mzuri, ameingia kina vijana kina Israel Patrick, amecheza vizuri leo. Kibabage amecheza vizuri upande wa kushoto. Kwa hawa center back, kwa sababu wana makosa wamefanya wenyewe na watu ambao wana uzoefu, ni kiasi cha mwalimu tukiingia kwenye vyumba leo usiku na kuwagea CD za mechi na guys, kila mtu ajitathmini kwa wakati wake alichokifanya, kama anastahili kufanya, kwa maana ya kuwa role models kwa vijana ambao tumewaita. Kwa hiyo ni kiasi cha Yondani na Mwamnyeto kupandisha tu standard zao na kuweza kuproduce performance bora kama ambao tumezoea wakiziproduce katika kipindi cha hivi karibuni.
Haya, na mfalme wa nyika Simba Sports Club kesho saa 10 jioni ataingia kuzisaka alama tatu dhidi ya El Merreikh ya Sudan katika mchezo wa kundi A wa ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa bila uwepo wa mashabiki kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wataingia uwanjani wakiwa vinara wa kundi A kwa alama 7 huku wakifuatiwa na AS Vita Club yenye alama 4 katika nafasi ya pili, sawa na Al Ahly ya Misri katika nafasi ya tatu, huku El Merreikh wakiburuza mkia kwa alama 1 pekee. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya El Merreikh, makocha na manahodha timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao.
It's very important to take the free point tomorrow because I think that we need in this group stage.
Ni muhimu sana kuchukua alama tatu kesho kwa sababu nadhani tunahitaji alama 11 katika hatua hii ili kufika robo fainali. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata alama tatu kesho, na ninajisikia vizuri kwa vitu nilivyoviona katika uwanja wa mazoezi kwa siku 4-5. Tumejiandaa kikamilifu, tuna utashi na tuko vizuri. Tadeo hajasimamishwa, sawa? Ni Wawa pekee hawezi kucheza mechi hii. Kwa hiyo tuna walinzi wengi wenye ubora mkubwa kama Peter, Kennedy, Erasto mwenye uzoefu, hivyo tunatakiwa kuchukua uamuzi, lakini sina hofu kabisa katika nafasi hii kwa sababu tuna wachezaji wazuri wa kuifanya mechi ikawa nzuri.
About this position because we have We are very good player to make a very good match.
Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na isitoshe tuko nyumbani. Tuko tayari kupambana kwa ajili ya timu yetu sisi kama wachezaji, na tupo tayari kuhakikisha mchezo wa kesho tunapata pointi 3 ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa robo finali. Kikubwa tunashukuru support tumeipata kwa mashabiki wetu, ingawa tunajua kesho hawezi kuwepo ndani ya uwanja, lakini tunaamini kwa dua zao na kufuatilia mchezo sisi tutaenda kuwakilisha vizuri klabu yetu na tutaweza kwenda kupata ushindi. Kikubwa tunaomba tuombee na tunaamini kesho Mungu atatusaidia, tutaweza kwenda kupata ushindi katika mchezo wa kesho. Inafaa kucheza mashabiki wetu na tumezoea kucheza mashabiki wetu, lakini kwa mchezo wa kesho hicho kitu hakiwezekani kuwepo. Kwa hiyo sisi tayari kama wachezaji tumeshalijua na tumejiandaa kisaikolojia, na tunaamini tuna wachezaji ambao wenye experience katika michezo tofauti. Kwa hiyo hichi kitu naamini kabisa hakiwezi kutusumbua katika akili. Imeshatokea, tumekubaliana nayo, lakini kikubwa tunachokifikiria kesho kuweza kwenda kucheza, pambana ili tuhakikishe tunaweza kufanikiwa kujihakikishia nafasi ya kuweza kuvuka katika makundi na kwenda katika robo finali.
Myself and my team, we look forward to the game tomorrow. We have good preparation since I arrived at the club.
Kwangu mimi binafsi na kwa timu yangu tumejiandaa na mchezo wa kesho.
10 days. The players, they have been fantastic.
Tumekuwa na maandalizi mazuri tangu tumewasili hapa. Katika siku 10 wachezaji wamekuwa bora, wamekuwa na heshima kubwa na tunajiandaa na mchezo wa kesho.
They work hard, been fantastic. They work hard. They have fantastic respect. And we look forward to the game tomorrow.
Yes, hao ni makocha wa timu zote mbili pamoja na nahodha wakielezea maandalizi yao. Naye ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema uongozi wa Simba unatambua umuhimu wa mchezo wa kesho kwa sababu wakipata alama tatu watakuwa na nafasi kubwa ya kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo watakuwa wakihitaji alama moja tu katika michezo miwili ijayo.
Hajawahi kucheza mechi yoyote Tanzania bila mashabiki toka kuundwa kwa Simba, lakini tushawahi kucheza bila mashabiki nje ya Tanzania. Hata msimu huu tushacheza mechi kadhaa bila washabiki, karibu tumecheza mechi 4. Kwa hiyo kwa maana experience ya kucheza bila mashabiki, kikosi hiki experience hiyo wanayo na wanao uwezo huo. Tatizo je kucheza Dar es Salaam, of course tutawakosa hao washabiki wetu, lakini kwa maana ya dhamira ya kupata points 3 ipo, na insha Allah kwa namna tulivyojiandaa na kama alivyozungumza kocha wetu, vyovyote itakavyokuwa tunaweza tukapata matokeo mazuri kesho inshallah. Of course lazima utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Simba ni passing game, speed, Merrikh wana nguvu sana na wana speed. Unaelewa, sisi tunapossess zaidi. Kwa mfano mechi ya juzi tuliocheza Khartoum, umeona ball possession sisi tulikuwa juu yao, pamoja na kwamba tukiwa away. Maana yake ni kwamba sisi tuna uwezo wa kupossess zaidi, lakini wenzetu wana speed zaidi wanapokwenda kwenye final third. Kwa lazima kwa vyovyote vile kocha atakuja na approach ya kucheza kwa umakini mkubwa, yani kucheza kwa discipline kubwa, marking yetu iwe ya discipline sana. Watu wanakuja na speed, ni hatari sana kutengeneza set pieces nje ya box, ambayo hiyo ni hatari kwa timu yetu, lakini nao watakao na kazi ya kudhibiti uwezo wetu. Sasa sisi tukiongeza speed kesho, bila shaka yote insha Allah tutashinda. Mimi ninachokuambia brother, we need hizi points 3. No way. Yani tunazihitaji sana kwa sababu ukiangalia tukizipata hizi points 3 kwa matokeo yoyote ya wenzetu Vita Club na Al Ahly, manake tunahitaji only 1 point. Tukishinda kesho, manake tutahitaji point moja tu kufuzu kwa ajili ya robo finali. Kwa hiyo imagine tutakuwa tumebakiza mechi mbili na Vita Club na Ahly, moja nyumbani moja away, tukose point moja. Simba ipi hiyo? Hii au nyingine ya kutokea Manyenza?
Wakati huo huo mwandishi wetu Masudi Lihenye amefika uwanja wa Benjamin Mkapa kuona maandalizi yanavyokwenda, hususan sehemu ya kuchezea yaani pichi, huku akifanya mahojiano na meneja uwanja huo Gordon Msajigwa.
Kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya El Merreikh hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili za jioni, na ni mchezo ambao mashabiki wa Simba hawatoruhusiwa kabisa kuingia katika uwanja huu kuisupport timu yao. Na tunaungana sasa na meneja wa uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Gordon Sajigwa, atueleze maandalizi yanaelekea vipi kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa kwa Simba Sports Club ambao wanaongoza kundi wakiwa na alama 7 kwenye kundi lao wakifuatiwa na Al Ahly na AC Vita.
Maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo yako vizuri. Kama unavyoweza kuona tupo tunaendelea na hatua za mwisho za kuweka eneo la kuchezea kwa maana ya pitch ambalo ndio litakuwa eneo la muhimu zaidi kwa mchezo wa kesho, kwa sababu maeneo mengine hatutakuwa na mashabiki, lakini so far uwanja kiujumla uko vizuri na eneo la kuchezea pia pitch kama unavyoweza kuona tuko vizuri. Si kwa uwanja tu lakini kwa dunia kote, kwa mpira kukosa kwa mashabiki ni kilio na tumekosa kitu cha msingi zaidi kiwanjani. Lakini tukija pia kwenye swala la mapato, ikiwa kama uwanja, ikiwa kama serikali, lakini pia na vilabu na taasisi zingine ambazo zinafaidika na mpira, hilo ni pigo, kwa sababu michezo hii ya CAF imekuwa ikivutia watazamaji wengi sana kwenye kuja viwanjani, na basi na kipato kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo hatuna namna, kwa sababu hili ni kilio cha dunia nzima. Tulifaidika hapo mwanzoni kidogo, lakini naona wenzetu wameona wapigilie msumari zaidi, kwa maana kwamba hata sisi tusifaidike ama inakuwa ni kama maki ilikuwa ni kama sisi tupo kisiwani vile, lakini ni maamuzi ya watu wenye mpira, ni maamuzi ya CAF, hatuna namna, inabidi tufuate na ndivyo ilivyo. Of course tutaathirika kwa maana ya kimapato, lakini ndio changamoto kila mtu anapitia kwenye wakati huo mgumu, na sisi inabidi sasa tufunge mikanda kwa kipindi hiki.
Gordon Sajigwa huyo nikizungumza naye akielezea namna ambavyo maandalizi yanaelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya El Merreikh. Na jukwaa hili ndio jukwaa ambalo Simba Sports Club huwa wanalitumia katika michezo yao mingi ya ligi kuu soka Tanzania bara, hata ligi ya mabingwa, ambapo ligi ya mabingwa huwa wanatumia uwanja mzima, lakini jukwaa hili ndio mahususi kabisa ambalo Simba wamejipa wakiwa wanalitumia katika michezo yao ya kimataifa. Na shangwe nyingi katika michezo hiyo huwa zinatoka katika upande huu ambao unauona, lakini kwa mchezo wa kesho dhidi ya El Merreikh ni mchezo ambao hawa mashabiki wa Simba hawataruhusiwa kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Naye waziri wa maliasili na utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema mchezo wa kesho wa Simba na El Merreikh ya Sudan ni fursa nyingine kwa wizara yake kutangaza utalii wa Tanzania kimataifa kupitia neno Visit Tanzania ambalo lipo kwenye jezi ya Simba.
Kwetu sisi maliasili na utalii, mechi hiyo ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu ya ile Visit Tanzania. Tarehe 16 ni fursa nyingine kwa Simba kuendelea kuitangaza utalii Tanzania. Kwa hiyo tutajaribu kuliweka hilo vizuri na kuomba Simba washinde mechi hiyo ili waendelee kuibeba ile logo. Kwa sababu wakishinda mechi hiyo anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuingia sasa kwenye robo finali. Na robo finali ni mechi mbili. Kwa hiyo tunajua kwamba Visit Tanzania itapata mechi nyingine mbili baada ya hizi sita. Kwa hiyo ni kwetu sisi tunaiombea Mungu Simba iweze kushinda hiyo mechi na kuingia hatua ya robo finali.
Huko jijini Mwanza, mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Isamilo wamejinasibu kwamba timu yao itaifunga El Merreikh. Taarifa zaidi na Innocent Alois.
Simba yes we can.
Mtaa wa Isamilo jijini Mwanza. Hamasa za mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika, Simba dhidi ya El Merreikh ya Sudan.
Matarajio yetu sisi kwa gemu ya kesho kuelekea klabu bingwa, michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni kuona kwamba tunatoka na matarajio tuliyoyakusudia kama malengo ya timu, kuhakikisha kwamba tunatoka na ushindi na si kinginecho.
Wanasema ubora wa kikosi kipana kinawapa imani ya ushindi. Kukosekana kwa Tadeo Lwanga na Pascal Wawa Kwao si kitu.
Sababu kesho Wawa hataweza kucheza kutokana na kadi alizonayo pamoja na kiungo pale Tadeo Lwanga, maana yake kwamba namba 4 ningempa nafasi sana acheze Kennedy Juma, namba 5 akiwa anamaliza Onyango, namba 6 pale atakuwa anacheza Mkude.
Kukosekana kwa wachezaji hao wawili kwangu bado kunanipa imani tu, kwa sababu kama tulivyosema kikosi chetu ni kizuri. Tukianzia na Tadeo Lwanga, nafikiri hiyo nafasi akipewa Mkude huwa anaitendea haki vizuri kabisa. Hali kadhalika namba ya Wawa akipewa Kennedy Juma pia ni fundi mzuri sana katika maeneo hayo.
Ni mchezo wa marudiano, lakini safari hii hakuna shabiki atakayeruhusiwa uwanjani.
Kuwepo mashabiki uwanjani, hilo nimelipokea tu vizuri, kwa sababu na imani aliwezi kwa sababu ya sisi kuweza kufanya vibaya katika mchezo huo.
Mimi naamini point tatu muhimu. Hafu kwanza niko nyumbani. Mimi ninapokuwa nyumbani kunitishia wewe uwezi. Wewe ukanitishia mimi ugeni, lakini nyumbani, mimi nyumbani najiamini. Kwa hiyo point tatu pale ni muhimu. Kwa hiyo wafanye vyovyote watakavyoweza, lakini mimi point tatu pale nachukua kwa Mkapa. Nipo tayari kibanda umizo waniue, lakini pale kwa Mkapa hatokagi mtu.
Yes. Hata hivyo, wanasema dua na mshikamano ndio nguzo pekee ya ushindi.
Kwa wachezaji naomba wawe na moyo wa kujituma, wajue kwamba ushindi tunao, yani wasiwe na jaziba hata kama wanapokuwa wakicheza, wacheze kwa kufuata mwalimu alivyowapangia. Pia na sisi mashabiki tunatakiwa tuwe na busara hata kama matokeo yatakuja vibaya.
Kutoka mkoani Mwanza ni mpaka Lindi nako huko mashabiki wa Simba wanasemaje kuelekea mechi hiyo?
Kesho ndio kesho, mnyama Simba anaingia dimbani kwa Mkapa dhidi ya El Merrikh. Na kuelekea mtanange huo niko na mashabiki wa Simba, ambapo niko na mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai, lakini kadhalika niko naye mkuu wa wilaya Nachingwea Hashim Komba.
Kama ilivyo kawaida ya Simba kumwenzi rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa kwenye uwanja ule huwa ni ushindi tu. Kwa hiyo tunategemea kwa namna ambavyo tumekwenda kwao, tumecheza nao, tumeweza kudefend, tumemaliza, tumechukua pointi moja. Kwa nyumbani ni lazima tuendelee kutoa heshima nzito kwa uwanja ule ambao taifa letu linajivunia kazi kubwa iliyofanywa na rais wa awamu ya tatu. Lakini pia tumeona namna ambavyo Mzee Magufuli pia ameamua uwanja ule uite kwa Mkapa. Sisi tunaendeleza heshima tu ya uwanja. Tutashinda, tunaongeza pointi tatu nyingine. Mipango kushangilia kwa kiwango kikubwa sana. Na sisi kwa wilaya yetu kule huwa ni kawaida kwenye mechi kama hizi za kimataifa huwa tunaamua tu mashabiki wa Simba pale Nachingwea tunachagua eneo moja, tunaweka TV, tunakaa, tunatizama kwa pamoja. Kwa na wenyewe wanafarijika sana wakiona pia wamekaa na mkuu wa wilaya wanashabikia ushindi, na hata mashabiki wa Yanga wanakuwepo pale. Japo moyoni wanakuwa wanaonyesha kabisa kwamba tufungwe, lakini hakuna namna, ushindi unatokea, wanatoa pongezi, tunaondoka kwa ushindi.
Yoyote anayekuja Mkapa ametaka kutaka, iwe mvua iwe jua, lazima akae. Lakini tunasikitishwa kidogo na shirikisho la mpira Afrika CAF, wanataka kutuondoa katika mstari na kutupunguza ile kasi ya magoli ambayo tuliyapanga kuwafunga hawa El Merrikh. Lakini tumekubaliana kwamba kutokana na misimamo ya mpira na maelekezo ya CAF, sisi kama mashabiki na wadau na wapenzi wa timu ya Msimbazi tumeona tutasherekea zaidi tunapokuwa katika maeneo yetu. Kwa hiyo ni washauri sana wapenzi wenzangu wa mnyama kwamba watakuwa katika vibanda umiza, watakuwa katika sitting room zao, watakuwa katika maeneo mbalimbali. Tuzidi kuombea na kutoa dua zetu jema, hasa kwa ushindi wa kesho. Na kuahidi ndugu yangu, kama mnyama amemkosa Al Merrikh, basi magoli 2-0. Bila biriani minyama nyama, lakini naonyesha na dua za Mwenyezi Mungu na ufundi ambao umezidi kunogeshwa na wachezaji wetu, lazima Al Merrikh Mwarabu ajue atakiona kibra mapema sana. Yani ataelekezwa kibra mapema na tunamchinja kama kawaida yetu.
Haya bwana, El Merrikh ataelekea kibla mapema sana. Si maneno yangu, ni maneno hayo ya mashabiki wa Simba Sports Club. Naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Taarifa hiyo kutoka Iringa inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Ali Kamwe pamoja na Salama Ngale. Tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado tunaiangazia Simba dhidi ya El Merrikh. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Ali Kamwe pamoja na Salama Ngale. Na sasa naelekea mkoani Iringa kwake Joseph Mpangala atuambie mashabiki wa Simba wanasemaje bwana kuelekea mechi hii.
Mashabiki wa Simba hapa mkoani Iringa wamesema kuwa licha ya maelekezo ya kuto kuingia uwanjani hiyo kesho, lakini bado Simba itaondoka na ushindi kutokana na ubora wa kikosi cha Simba.
Kuna sehemu kidogo kuna morali imeshuka kwa kukosa mashabiki, lakini nafikiri hiyo haitaathiri mashabiki, masuala mashabiki sawa. Swala la mapaka wanavyoongea wenzetu utopolo hawa halina shida, hawa wanazungumza ila mpira unapigwa unaonekana. Kwa hiyo swala la mashabiki nafikiri haina shaka, japo kidogo morali itakuwa imepungua kiasi chake, lakini mimi nafikiri hilo haliwezi kutunyima ushindi.
Kwa hiyo ile pale total war in Dar tunaibadilisha sasa, tunaita silence war. Silence war. Kwa hiyo nadhani tutashinda vizuri kwa sababu wachezaji wetu wana nguvu za kutosha, ni makini, ni maplayer wazuri. Kwa hiyo hatuna shida yoyote ile. Kesho tutashinda mtu, tutampiga tatu tu basi. Uzoefu wa Simba, mimi nataka niongee uzoefu wa Simba kwa sababu ukiangalia mechi zile za nje amecheza mechi nyingi sana bila mashabiki. Kwa hiyo nadhani haitawavunja moyo kusema kwamba wasishinde hata siku moja.
Naitazama kama mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana. Ukiangalia El Merreikh kwenye kundi letu ni watu ambao wana pointi 1 mpaka sasa hivi na Simba wana pointi 7. Kwa hiyo nadhani bado Simba anatakiwa kushinda hiyo mechi kwa sababu kama atapata matokeo kwenye mechi ijayo, manake atakuwa anatanua wigo zaidi wa kuendelea kukaa kileleni kwenye kundi lake. Na nadhani plani za Simba msimuni kuhakikisha kwamba sio tu wanafuzu kwenda robo finali bali wanafuzu wakiwa wanaongoza kundi lao. Hiyo itakuwa inawapa advantage ya kwenda kukutana na mshindi wa pili wa kwenye kundi jingine kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo nadhani mechi ya tarehe 16 itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa sana, lakini nadhani credit kubwa naziweka kwa Simba au asilimia kubwa naziweka kwa Simba kwa sababu wamekuwa wana utamaduni huo kwamba kwenye uwanja wa Mkapa wanahakikisha lazima washinde, yani lazima washinde, na naamini kwenye hiyo mechi watakwenda kuchanga karata zao vizuri, hakikisha kwamba wanakwenda kushinda hiyo mechi ili waendelee kujiweka kwenye mazingira mazuri zaidi.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba hapa mkoani Iringa. Kesho Simba itacheza na El Merreikh ya kule Sudan. Dakika 90 ndizo zitakazoamua. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kutana na kijana Pamba Masululu mwenye umri wa miaka 12 ambaye ana mapenzi makubwa na Simba, ambapo ameeleza namna anavyoipenda timu hiyo. Taarifa zaidi na Mwanaidi Waziri.
Azam Sports imefika mpaka mtaa wa Shongo wilayani Tanganyika, na hapa nimekutana na mtoto mwenye umri wa miaka 12. Yeye ameeleza ni kwa jinsi gani anavyoipenda Simba, lakini pia matarajio yake katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Niamua tu kuchora pale kwa sababu naipenda sana Simba na Chama kwamba kwanza mchezaji kwanza mzuri, mfungaji mzuri.
Mnachora chola mnaharibu nyumba. Nikamwambia hivyo huwezi ukajua kila mtu anapofikiria na moyoni mwake. Sababu Simba tunaipenda, wewe kama unapenda Yanga ni wewe. Huwezi ukanipangia kwamba sisi tunakulaga mboga nzuri na mimi nifuate, mimi sina uwezo. Na maana kila anaandika kulingana na uwezo wake. Miquissone ajitume kama anavyotuwezesha. Sawa, Chama pale sasa hivi amekuwa mzee wa kuchomekea. Sasa kesho kama kibarua kikitaka kugoma, ile shati achomoloe aoneshe kwamba yupo kazini, sio achomekee tena. Ila naamini kesho ushindi ni wa kawaida.
Mtoto huyu ameonyesha mapenzi ya dhati kwa timu ya Simba kiasi kwamba amechora majina ya kikosi cha Simba katika ukuta wa nyumba yao kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo anaipenda na kuishabikia timu ya Simba. Kama nyuma unavyoona kuna jina lenyewe la timu ya Simba, lakini pia kuna mchezaji wa Simba Chama Wawa pamoja na wachezaji wengine ambao yeye anawapenda mpaka akaamua sibaki nao kwenye moyo wake, akaamua kuchora katika ukuta wa nyumba yake, kila mtu ambaye anaweza akapita aweze kuona ni kwa jinsi gani yeye ana mapenzi ya dhati kwa timu hii ya Simba. Kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam Sports.
Pamba Masululu huyo ametisha kwelikweli kutoka Katavi, lakini najiuliza babake amemruhusu vipi achore ukuta pale?
Huenda ni ni mnyama mwenzake.
Itakuwa anashirikiana
Kwa hiyo walishirikiana baba na mtoto kuchora nyumba.
nyamwenzie Wewe unaweza kubali ukuta wako kwa sababu pale umechafuliwa.
Kwa akili ya kawaida kama baba hapendi mpira, si rahisi kuona mtoto akifanya vile.
Anakuambia tafuta jiwe kwangua moja moja.
Tena sio utafuta jiwe, chukua maji na kitambaa futa. Jiwe si utakuangua na utakuwa unachora. Yaani chukua kitambaa na maji futa.
Lakini inaonyesha ni kwa kiasi gani football imeingia kwenye mioyo ya watu Ally Kamwe.
Yeah. Yes, ni saini nzuri sana. Ni saini ambayo inaonyesha ukuaji wa mpira wetu kama bidhaa imeanza kuuzika pakubwa sana. Sasa ni kiasi cha wataalam, of course wapo TFF pale, kuligeuza hilo sasa kuwa na profit. Sababu kama watu watakuwa na mapenzi makubwa namna hii, alafu thamani yetu itabakia pale pale ilipobakia, tutakuwa hatujafanya kazi. Kwa hiyo ni kiasi cha wataalam sasa kukaa kuangalia namna ambavyo mahaba ya mpira yamekwenda, namna ambavyo hisia za watu zimekuwa kubwa sana kuhusu football, hasa mpira wetu wa ndani, and then kuigeuza hiyo ianze kuwa bidhaa yenye thamani kubwa. Ukiona mtoto miaka 12 anakuwa na uthubutu wa kuchora ukuta nyumbani kwake majina ya wachezaji. Na of course huyu ni mmoja, lakini ikawa anapita mitaani huku unaweza kushuhudia vijana wengi ambao wana mahaba na football kwa nyakati hizi wakifanya matukio tofauti tofauti. Wako ambao wanachora kwenye madaftari yao, wako ambao wanachora kwenye mashati yao. Kwa hiyo ni ishara kwamba kila mmoja anataka kuonyesha kwamba anakipenda kile ambacho amechagua kukipenda. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa football yetu kimsingi.
Na ameandika timu ya nyumbani. Angeweza kuandika wachezaji wa Manchester pale, wa Madrid, wa nani, lakini kaandika sawa.
Manchester, ya
Salamangale, tuje kwenye mechi yenyewe sasa, tukianza na kumkosa Wawa Simba kesho, ni pengo kiasi gani?
Yes, pengo lipo kwa sababu kumekuwa na combination nzuri kati ya Keye na Onyango. Bila shaka wamekuwa na maelewano mazuri sana, lakini pia wamekuwa wakizungumza lugha moja ambazo zinafanana. Lakini sio shida kwa sababu mwalimu Gomez ameshafanya introduction ya Kennedy Wilson Juma kwenye baadhi ya mechi. Kule Kongo alifanya mabadiliko, nafikiri alimtoa Chama akamuingiza Kennedy Juma, lakini pia hata kwenye mechi za ligi ya ndani kwa maana ligi kuu na mashindano mengine amemtumia Kennedy Juma katika baadhi ya mechi. Manake bila shaka watakuwa pia anaweza akamtumia ama anamtumia katika ile eneo kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana kufaa zaidi. Lakini ukimzungumzia Kennedy Juma pia bila shaka amekuwa na wakati mzuri akicheza na hawa mabeki wawili, aidha Wawa lakini pia ama Joash Onyango. Kwa hiyo hilo eneo bila shaka Kennedy Juma anakwenda kuziba ama kufikia hilo pengo, lakini pia wanaye Erasto Nyoni wanaweza kumtumia katika hilo eneo, maana yake ni mchezaji mzoefu, lakini pia anakuwa na utulivu sana katika eneo la ulinzi. Ukizungumza pia katika eneo la ulinzi la Simba, bila shaka katika mechi za hivi karibuni kwenye haya mashindano amekuwa na wakati mzuri zaidi, kwa sababu mpaka ninavyozungumza hawaja concede goli lolote, maana yake ni mwanzo mzuri, lakini pia mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kesho pia ni matarajio ya timu ya Simba katika eneo la ulinzi kuto concede goli lolote. Lakini yote kwa yote, kuna aina ya magoli ambayo Simba foul ama mipira ambayo imekuwa mara nyingi wakicheza nje ya 18 ambayo imekuwa ikiwafanya magolikipa kufanya kazi ya ziada, yani zaidi ya ile ambayo wamekuwa wanafanya.
Yote kwa yote.
Kwa hiyo pengine hayo madhaifu watakuwa wamerekebisha.
Na kuweka kumbukumbu sawa sawa, pale awali tuliwasikia mashabiki wa Mwanza wakisema kwamba Tadeo Lwanga hatokuwepo, lakini ufafanuzi ni kwamba Lwanga yumo kwenye kikosi kama kawaida. Bana, inawezekana tukamshuhudia kesho kwa mara ya kwanza Peter Muduhwa ambaye alisajiliwa maalum kwa ajili ya mashindano haya.
Muduhwa. Yes, na kuclarify hicho ambacho ulikuwa unakitolea maelezo hapo. Of course mtu anaweza akawa anajiuliza sasa ana kadi mbili za njano kwa nini anacheza Lwanga?
Ndio.
Yes. Kanuni za CAF kwenye hili janga la COVID juzi zimebadilika badilika, yes.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni mchezaji mwenye kadi tatu ndio hata acheza mchezo unaofuatia.
Okay.
Kwa hiyo Pascal Wawa yeye tayari ana kadi za njano, kwa hiyo maana anaumisi mchezo wa Al Merrikh, lakini Tadeo ana kadi mbili, kwa hiyo kimsingi anaingia kucheza mchezo wa Al Merrikh. Peter sambamba na Junior Lokosa ni miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki wa Simba wamekuwa na hamu nao sana kuwaona kwenye pitch wakicheza. Na unajua ambacho kinafanya mashabiki wawe na hamu nao sana ni based on kelele za wapinzani wao huko nje.
Yeah.
Lakini in terms of performance, timu wakitazama ndani ilikuwa imetimia. Yaani huo nafasi ya Peter kuingia kama Joash na wao wako pamoja. Huo nafasi pia hata ya Junior kuingia kama Mugalu Kagere wapo kwenye fomu yao.
Yeah.
Sasa Peter imekuja uhitaji kwa sababu Serge Pascal Wawa hayupo.
Hayupo.
Unakuwa na option ya Erasto Nyoni, of course ni mzoefu. Tunafahamu uzoefu wake. Una option pia ya Kennedy Wilson, tunafahamu ubora wake.
Kennedy Wilson.
Lakini this is Champions League na hawa ni Al Merrikh na huu ni mchezo muhimu kwa Simba. Kwa mwalimu unapokuwa na option tatu, Peter, Erasto na Kennedy, kichwa kinaanza kupata wakati mgumu kidogo kwa sababu Peter ametoka kucheza CHAN akiwa na Zimbabwe.
Na ni miongoni mwa center back ambao wanapata heshima kubwa sana kule Zimbabwe kutokana na ubora wao.
Yep.
Kwa mwalimu pengine anamwangalia kwenye uwanja wa mazoezi anafikiri na hizi mara moja mara mbili mwalimu Didi amekuwa akisema kwamba Peter ni miongoni mwa mabeki wazuri sana ambao nipo nao kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa pengine alikuwa anasubiri nafasi kama ije ampe Peter aende akaonyeshe kile ambacho yuko nacho. Lakini katika upande mwingine hauwezi kuriski mchezaji kwa mara ya kwanza kwenye position ile alafu ukawa nje na Erasto Nyoni. Si unaelewa? Kwa mwalimu yupo na kigugumizi hicho kwenye selection, yeye akacheza sambamba na Joash Onyango. To me Peter ni option nzuri kama ataamka kwenye ubora wake na akaweza kuadapt haraka kile ambacho amekiadapt kwenye uwanja wa mazoezi akimishia kwenye pitch. Lakini kama atakuwa na huo lucky, basi Kennedy either Nyoni wanaweza kuwa na option nzuri. Lakini unajua wao wanabakia kuwa Wawa tu kwa sababu Wawa hawasaidii Simba tu kwenye kudefend, hata kwenye kuanzisha mashambulizi.
Mashambulizi.
Modern football ukifuatilia kwenye takwimu, wachezaji wanaopiga pasi nyingi sana kwenye mechi siku hizi wanacheza katika idara ya ulinzi. Kwa hiyo kuwa na center back ambaye utulivu wake na mpira mguuni ni mkubwa sana.
Ni mkubwa
Kwa hiyo wao huwa wanawasaidia. Wao wana uwezo wa kupiga pasi fupi ikafika na akapiga pasi ndefu ambayo automatic tu inafanya transition ya timu kutoka kwenye kujilinda kwenda kwenye kushambulia within a second.
kwenda kushambulia
Simba wakawa wanashambulia. Kwa hiyo wana miss mchezaji muhimu sana kwenye timu yao, si kwa sababu ya kuzuia tu, lakini pia kwa sababu ya kuichezesha timu kwenda mbele.
timu.
Haja amezungumza kitu kizuri sana hapa kwamba against El Merreikh kule Sudan, Simba wali dominate possession, of course walikuwa better kuliko El Merreikh, lakini pia walipiga pasi sahihi kwa asilimia kubwa kuliko El Merreikh. Sasa ukiangalia ule wastani wa pasi sahihi nyingi zilipigwa na ma center defenders ambao wao walikuwa wanacheza pale. Kwa hiyo Simba wana miss mchezaji muhimu sana kwenye mechi ya kesho kulingana na mazingira ya mechi yenyewe. I wish tungepata nafasi ya kuyazungumza mazingira ya mechi yalivyo, mtu akaelewa kwa nini unasema ana miss mchezaji muhimu kutokana na mazingira, ikawa anapata ale, lakini sababu muda hautoshi, basi watu waelewe tu kwamba Simba wana miss mchezaji muhimu katika mchezo muhimu sana kwenye hatua ya makundi.
Timu zote ambazo zimefungwa hapa Tanzania na Simba wanaamini ushindi wa Simba kwa kiasi kikubwa ulichagizwa na uwepo wa mashabiki. Simba kesho anacheza bila mashabiki.
Ni pigo kwa sababu mchezaji wa 12 anakosekana kwa upande wa Simba, lakini ninaamini kama itakuwa ni changamoto basi labda ni kwa 10% kwa sababu Simba ana mechi kama 4 ambazo amecheza away, amecheza bila mashabiki na ameweza kuperform vizuri bila shaka, lakini amekuja nyumbani kwa mara ya kwanza na ndo naamini Simba anacheza bila mashabiki, kwa sababu moja ya changamoto kubwa sana ambayo nasema labda kwa 10% ni kwamba lile deni ambao mashabiki wamekuwa wakiwatia wachezaji pale uwanjani, kama timu inakuwa haichezi vizuri ama timu ikiwa ina labda ina goli moja wanatamani kupata goli lingine, yale makelele na zile vibe ndio zinasababisha kwa kiasi kikubwa sana timu kushindwa ama timu kuonekana ina perform kwa kiasi kikubwa sana kujituma na kupata goli. Lakini na kwa nini nimesema 10%? Kwa sababu deni ambalo wachezaji wa Simba kesho wanalipitia ni wao wakiwa uwanjani wajue kwamba wapo mashabiki ambao kila siku wanakwenda uwanjani, watakuwa wamekaa kwenye TV zao majumbani kwa na banda umiza wanawatazama. Kwa sababu perform maana yake kama ni kuzomewa, watazomewa tu na mashabiki wa timu pinzani kwa sababu wako wapi? Nyumbani. Kama kulikuwa kuna ushindi, basi ni washindi, washindi wakishinda kwa sababu huko mtaani nilifanyaje kushangilia. Kwa hiyo kama wakishindwa kuonyesha hilo kesho, basi sio mechi hii tu, maana yake hata mechi zingine zinazokuja dhidi ya Vita pengine pia mashabiki wasikuwepo. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo kisaikolojia wachezaji wamelivaa hili jambo kwamba kutokuwa na mashabiki na perform vipi. Hayo mengine ya magoli mangapi na mengine the rest ambayo yatokeza uwanjani, lakini kubwa zaidi ni kwamba Simba sio mgeni kucheza bila mashabiki, ila uwanja nyumbani ndo anaanza kesho. Vinginevyo matumaini na dua za Watanzania pia yapo kwa upande wa Simba, kwa sababu kufanya kwao vizuri ni faida pia kwa nchi.
Ally Kamwe, Simba bila makelele kesho.
Yeah, sio kitu kigeni kwao. Experience hiyo wameshaipata. Sababu ongea vizuri hapa michezo minne away. Wanasema kama umeweza kupata usingizi jela utashindwaje kulala nyumbani kwako? Kama alikwenda away na akaweza kumanage kushinda, anashindwaje kushinda nyumbani kwake bila mashabiki? Kwa hiyo huoni kama watakuwa na athari kubwa sana Simba kuwakosa mashabiki wao. Kwa hiyo ni kiasi cha kuombea dua wachezaji waamke vizuri, kwa sababu kwa pointi ya kesho ni ushindi muhimu kwa taifa pia, kwa maana ya uwakilishi wa michuano ya kimataifa kwa msimu unaofuata.
Ndio. Sawa, na baadaye tutatoa mwongozo namna gani, kwa sababu Watu wakukaa kwenye TV zao kesho.
Kesho.
Nitatoa mwongozo muda si mrefu.
Sawa, haina shida.
Kikosi cha Dodoma Jiji FC kinatarajiwa kurejea mazoezini siku ya Jumatano baada ya uongozi kuwapa mapumziko wachezaji wao. Dodoma Jiji itarejea kambini kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya KMC.
Timu ya Dodoma Jiji Football Club baada ya kumalizika kwa mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar siku ya Ijumaa katika dimba la Jamhuri, benchi la ufundi pamoja na uongozi lilitoa siku kadhaa za mapumziko kwa ajili ya wachezaji kwenda kupumzika kwa masharti kwamba wasitoke nje ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu pamoja na Jumanne walipata mapumziko mafupi kwa ajili ya kujiweka sawa, na kesho kutwa Jumatano watarejea katika majukumu yao ya kila siku, nikiwa namaanisha katika training, mazoezi, kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya KMC siku ya tarehe 3 au tarehe 4 mwezi wa 4, mchezo wa FA katika dimba la Jamhuri hapa jijini Dodoma.
Mpira wa kikapu mkoani Kilimanjaro wameanza kutafuta eneo la kujenga uwanja kwa ajili ya mchezo huo. Enos Masanja ana taarifa zaidi.
Kuna timu zipatazo 12 za mpira wa kikapu mkoani Kilimanjaro, lakini zimekuwa zikilazimika kufanya mazoezi kwa zamu kutokana na ukosefu wa viwanja. Rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Fares Magesa ametembelea maendeleo ya mchezo huo kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa kutazama mchezo wa kirafiki baina ya timu ya Kijiji Mashujaa na Don Bosco zote za mjini Moshi, na kuwapa hamasa vijana chipukizi wa mchezo huo kutazama mbele kutimiza malengo yao.
Tuna programu yetu ya vijana ile mnafahamu ya maendeleo ya vijana. Kupitia program sasa hivi tuna watoto takriban 6 wako Canada na wengine Marekani. Mwaka huu tutapeleka wengi zaidi kwa sababu tumeingia makubaliano na wadau wengine kutusaidia katika eneo hilo. Kwa tutakuwa tunapeleka wengi zaidi kuanzia mwaka huu na mwaka ujao na kuendelea. Na ndio maana sasa tunasisitiza tuwe na viwanja vingi vya umma, vya public, ambavyo watu wote wanaweza wakapata nafasi ya kucheza.
Naye mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoani Kilimanjaro na meya wa manispaa ya Moshi wameeleza hatua zinazoendelea kufanikisha upatikanaji wa uwanja wa mchezo.
Kwa hiyo tupo katika mchakato wa kupewa eneo na sisi tuweze kupata kiwanja cha mkoa au kiwanja ambacho kitakuwa cha jamii, mtu yote anaweza kwenda kucheza, na tunajaribu sana kuomba hapo ndani ya Uhuru Park.
Barua niliiona nikaimini kwa mkurugenzi kupitia pia kwa afisa michezo wa manispaa ili ile eneo ambalo wameliomba tuwasaidie sasa, baada ya kuwa kwenye vikao wiki ijayo, tukae kwenye vikao tukubaliane, tuwakabidhi hilo eneo kwa maslahi makubwa na mapana ya kuendeleza tasnia ya michezo ikiwemo mpira wa kikapu. Kwanza tuendelee kushirikiana katika kuinua michezo mbalimbali bila kusahau mpira wa kikapu, jambo ambalo tunaamini michezo hiyo itatusaidia katika manispaa yetu kuonekana vinara katika mchezo huo katika manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro.
Katika mechi hiyo ya kirafiki, Kijiji Mashujaa ilibugiza vikapu 56 kwa 35 timu ya Don Bosco ya mjini Moshi. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Mstahiki meya wa manispaa ya Iringa Ibrahim Mangwanda amesema taifa linapaswa kutafuta vipaji vya michezo kuanzia shule za msingi na sekondari ili kupata wachezaji wenye uelewa na taifa lao.
Ibrahim Mangwanda ameyasema hayo katika tamasha lililokusanya wanafunzi kutoka shule mbalimbali ili kutambua vipaji vyao katika mchezo wa pete pamoja na mpira wa miguu. Mangwanda amesema tamasha hilo sio tu kutazama vipaji, lakini pia kutoa elimu mbalimbali ya maendeleo kuhusu taifa la Tanzania.
Watoto ni kweli tunapaswa kuwahakikisha kwamba wanajituma kwenye masomo yao, lakini ili waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao ni lazima tuwape nafasi ya kucheza, na kwenye kucheza wanaweza kubadilishana mawazo, wanaweza kutengeneza urafiki, lakini kilicho kizuri zaidi hapa, watapata elimu, watajifunza juu ya kodi, watajifunza juu ya utunzaji wa maji, watajifunza juu ya afya. Unaweza kushangaa kwa nini watajifunza juu ya kodi. Taifa hili tunategemea liendeshwe kwa kutumia kodi za wananchi. Tukianza kuwekeza elimu ya mlipa kodi kuanzia kwa watoto wadogo, maana yake tunategemea hawa wakiwa wakubwa wanaweza wakafanya vizuri.
Lakini nao baadhi ya wanafunzi waliokusanyika eneo hilo wamesema katika shule zao bado kuna changamoto ya ukosefu wa miundombinu ya viwanja vyenye ubora na kuweza kuonesha vipaji vyao, hivyo kuomba serikali kulifanyia kazi.
Serikali kwa ujumla, yani tutengeneze tu viwanja ili tuwe Tuwe tunaongeza bidii katika mazoezi. Katika mazoezi tuko vizuri, lakini tu viwanja ndio matatizo kabisa, viwanja. Hatuna viwanja.
Ndio shule tunacheza ila sasa shule ni sisi hapa miundombinu sana ya kucheza kule sio rafiki sana. Kwa hata saizi hapa sisi hapa tunacheza na uwanja Kichangani mzuri sana kuliko kule juu Kihesa Sekondari.
Hii michezo mimi naona Bonanza ina manufaa kwetu kwa sababu inatusaidia yani kimichezo, vile kukutana na wenzetu, maana muda wote tunakaa darasani, kuna yani time ndio tunatumia ku interact kwenye michezo tu, yani tunakuwa tunapata energy yani hivyo.
Tamasha hilo lililoitwa kwa jina la Niache Nicheze limejumuisha shule 6 ambazo zilionyesha vipaji vya kucheza mpira, baadaye kupewa zawadi kama motisha. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Taarifa ya Joseph Mpangala inatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Salama, umeshawahi kucheza netball?
Ndio, nilikuwa center.
Center wewe? Yaani hiyo timu ndio mnalingana?
Ni warefu warefu, lakini mimi nilikuwa nacheza kama center. Sasa majukumu ya center ni yapi nitakupa siku nyingine.
Wewe unaamini mzee wangu?
Tusubiri siku nyingine. Maana
Bwana, kesho mechi ya Simba haina mashabiki, kwa hiyo uhitaji wa kutazama kwenye vibanda umiza majumbani ni mkubwa sana, kwa hiyo watu wanaweza kawa wengi kwa wakati mmoja. Sasa namna ya kuingia kwenye kibanda umiza ili upate kipaumbele ni lazima uvae jezi ya Simba. Wakijaa basi wengine itabidi msubiri nje. Mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Salama Ngale, nikiwa na aga huwa najokia hivi pamoja na Ali.
Arudi sasa. Rudi.
Geuka rudi.
Kanishika.
Bwana, usiku mwema na kwaheri.